Bali ni mtawala wako.
God said so.
Mungu alisema hivyo,
Because that the husband was not deceived, the woman was deceived.
kwa kuwa mume hakudanganywa, mwanamke alidanganywa.
And
Wahubiri mtaendelea kufanya wanawake wachungaji na wahubiri makanisani mwenu, mkijua kwamba neno la Mungu lina hukumu jambo hilo. Mtaendelea kutumia jina hilo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kubatiza, wakati hakuna chembe moja ya andiko kwa jambo hilo katika Biblia. Nataka askofu mkuu au mtu mwingine anionyeshe mahali mtu yeyote katika Biblia aliwahi kubatizwa katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Show me where
Nataka mtu fulani anionyeshe mtu yeyote aliyepata kubatizwa kwa njia nyingine yoyote mbali na jina la Yesu. Mbali ya wa Yohana hawakuwa wamebatizwa, walibatizwa wakiamini kwamba alikuwa anakuja, mbali hawakujua yeye alikuwa nani. Kila mara tu walipotambua jambo hilo, iliwabidi kuja na kubatizwa tena katika jina la Yesu Kristo. Nataka mtu fulani afanye hivyo. Nimewauliza Assemblies of God au wahubiri wengine, Wabatisti, Wapresbiteri na kila kitu, hawataki, hawatazungumzia jambo hilo. Nataka kuyaona hayo maandiko. Kisha ati mimi ni mshupavu wa dini. Aha. Kisha ati mimi na kichaa, nimerukwa na akili, mimi ni mwenda wazimu, kwa sababu tu kwamba ninajaribu kuwaambieni kweli. Sasa hilo ni uaminifu, enyi ndugu.
Amen.
Kama mtu amejitoa.